Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunawaelezea walemavu. Walemavu ni binadamu kama sisi tulio na viungo vyetu kamili. Hatutakiwi kuwafanyia dharau walemavu. Walemavu ni ndugu zetu, walemavu ni baba zetu, yaani tunatakiwa tuwajali kwa kila kitu. Sio unamkuta mlemavu unamdharau, yule hakuomba vile, isipokuwa yule ni Mungu kamjalia vile. Na hata wewe mwenyewe wakati uko duniani hujafa hujaumbika. Sasa inatakiwa tuwe umakini sana katika walemavu kupewa haki zao za msingi zote zinazostahiki. Kama mlemavu wa masikio vile vile anatakiwa apewe haki zake nyingine vile vile azipate, na kila kitu kifanyiwe vizuri kwake yeye, asitengwe wala asijione kama mimi kwa sababu ulemavu wa masikio ndio kwa maana nikawa sifanyiwi haya. Hata hiyo haitakiwi kwa mlemavu, anatakiwa na yeye awe huru kabisa. Kama ni mlemavu wa miguu vile vile anatakiwa afanyiwe haki zake za msingi, kwa sababu atakapofanyiwa hivyo itakuwa hakuna ubaguzi wa aina yoyote ya baina ya yeye na sisi, kwa sababu anapokuwa vile yeye kama hatufanyiwa haki zake za msingi atajiona mnyonge, na hiyo katika ubinadamu hakuna hilo jambo hilo. Sote binadamu ni sawa na tunatakiwa tufanyiane wema kwa kila kazi na kila hali, sio tumdharau mlemavu kwa sababu mkono wake mbovu. Hapana. Au unakwenda zako unamkuta mlemavu maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu kampa mtihani, haoni, anataka kukata barabara, basi wewe ana simu yule kapewa, wewe sasa unajifanya kuichukua ile simu. Sasa kwa kweli hilo itakuwa unamweka unyonge. Lakini sasa unapomuona mlemavu inatakiwa umkimbilie, umuulize. Ukisha kumuuliza shida yake ni nini, ile shida uweze kuitatua kwa hali kwa saa zile pale alipo, ili awe na faraja. Kama ni kupandishwa gari umpandishe, na wanaopanda nao gari wale waelewe mlemavu yule anafika wapi. Baada ya kufika wazingatie, wasije wakampitisha, yaani wamshushe katika sehemu husika. Sasa hilo itakuwa ni wema mkubwa sana umefanyika pale, kwa sababu sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na vile vile usijione wewe una viungo kamili, mara sijui mimi macho yako sawa, lakini Mwenyezi Mungu Bwana anachokitaka wakati wowote husema tu kun fayakunu, kuwa na kikawa. Hata wewe unayejiona una miguu kamili, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Unaweza ukapata ajali mguu katika, sasa na wewe unyanyapawe, haiwezekani. Vile vile Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani wa jicho kuwa halioni, vile vile ina maana nao usishughulikiwe. Sasa tunatakiwa jamii tuwe makini sana kwa walemavu, na hata mtu atakayebahatika kuzaa mtoto mlemavu asimtenge na ampende na ampe haki zake zote za msingi kabisa, ili ajue kama na mimi bwana katika familia hii kweli nimepungua jicho sioni, lakini nafanyiwa hali zangu zote. Ah bwana, mimi mguu wangu mbovu, lakini nimepelekwa sehemu husika na kazi zangu nafanya, kwa sababu walemavu wana akili, wana mipangilio mizuri. Anaweza akawa mjasiri wa mali nzuri tu kama utamshughulikia kwa inavyotakiwa. Lakini sasa tukisema tuwadharau walemavu itakuwa sivyo na hatujawafanyia wema, na sisi tunataka tufanye wema kwa kila kitu. Unapomwona mlemavu umezaa wewe, mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa hichi ulichonipa, isipokuwa tu naomba unipe na njia nzuri ya kuweza kumlea mtoto huyu ili na yeye aweko katika furaha, kwa sababu kila analokupa Mwenyezi Mungu lina heri na wewe, sio Mwenyezi Mungu anakuchukia wewe. Wasituangalie walemavu kwa kila hali, tuwaangalie walemavu wanaweza kusoma wasome, wanaweza kufanya kazi wapewe kazi zao zidi wanazoziweza, kwa sababu walemavu ni wajasiri ya mali wengi na wazuri sana pindipo wanapofundishwa. Kuna shule za mabubu wanasomeshwa, ina maana yule anafahamu, baadaye anapata ajira. Sasa ukifanya hivyo, mie mwanangu wana mlemavu hapo hasemi, simpeleki sehemu husika, hiyo haifai. Nawaambia wazazi, kama mzazi, walemavu tuwashughulikie vizuri, nao ni watoto vile vile. Tuwashughulikie vizuri walemavu, nao ni watoto, wanahitaji kila kitu ambacho cha jamii na cha kufanyiwa na wao wafanyiwe. Kama ni shule ya walemavu zipo, kama ni mguu vile vile anatakiwa kufanyiwa mguu wake ule, kuna mguu wa bandia apatiwe ili mambo yake yaende, lakini sio kumdharau au kunyanyapaa. Kama haoni vile vile kuna saini ambazo zinatakiwa afanyiwe kipofu ili apelekwe sehemu na aende sehemu husika, ili mpaka na yeye Asijute kuwa Mwenyezi Mungu kampa mtihani ule, yeye ajione tu na furaha kabisa, kwa sababu wewe ulio mzima na kiungo chako vyote, uhakikishe wakati wowote Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mtihani akakupofua jicho, Mwenyezi Mungu anaweza akakufanya bubu, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya chochote anachotaka kwenye mwili wako, na wewe itabidi udharauliwe. Sasa hilo jamani, nalisihi katika jamii, walemavu tuwasikilize kwa makini na tuwafuatilie, tusiwadharau walemavu. Ikiwa ni wazee wetu wamepata ulemavu, tuwashughulikie mpaka hatima yake. Kama ni mtoto umezaa mlemavu, umshughulikie mpaka hatima yake na huduma zote umpe kwa kila aina ya mlemavu, ikiwa ni mlemavu wa macho, ikiwa ni mlemavu wa miguu, ikiwa ni mlemavu wa mashikio, ikiwa ni mlemavu wa aina yoyote, lazima tuwashughulikie na tukae nao kwa wema na upendo mkubwa sana, kwa sababu tutakapofanya vile tutakuwa hata jamii nayo itafanya hivyo, kutokana na hata yeye yule mlemavu atajiona kweli mimi nimekosa tu kiungo changu cha mkono, lakini bwana, maisha nilionayo kama wenzangu walio na mikono kamili na niko sawa sawa kama hivi. Ikiwa ni mwanamke vile vile, ikiwa ni mwanamume, yani wapewe haki zao zote. Mlemavu hatakiwi kudharauliwa. Mlemavu ni binadamu kama sisi wenye viungo vyetu kamili, na yeye hakupenda kupewa vile, isipokuwa Mwenyezi Mungu kampa mtihani ule aupokee, na sisi vile vile tuupokee ule mtihani aliopewa, kwa ajili ule ni mtihani aliotoa Mwenyezi Mungu, tusije tukafeli katika mtihani huo na kufanya wema kwa walemavu. Yaani tunapoona walemavu tuwashughulikie na tuwafanyie wema na tuwaangalie kwa huruma, kwa sababu kukosa kiungo mlemavu isiwe ni sababu ya kumtenga. Hiyo hakuna jamani. Walemavu ni binadamu kama sisi, walemavu ni watu kama sisi, walemavu wana shida vile vile, wanatakiwa watatuliwe shida zao. Walemavu ni binadamu na wana roho na wanatamani, na maana kila tamani zao zinavyotakiwa na wao wanatakiwa watekelezewe, wasitengwe kabisa walemavu. Huo ni msisitizo kwa jamii, tuangalie sana kwa nini walemavu kuwanyanyasa haifai kabisa. Na tunapowaona walemavu tuwashughulikie, kwa sababu hususan mlemavu wa macho. Mlemavu wa macho unaweza ukamkuta anataka kukata barabara na sehemu ambayo gari ni nyingi, basi wewe jitolee, acha yako yote kwanza, fanya mpango, umuulize. Ukisha kumuuliza anataka kuchupa barabara, mchupishe barabara, msubirie, mpatie chombo chengine anachokwenda apande pale, kama ni usafiri wa bajaji, kama ni usafiri wa pikipiki, kama ni usafiri wa gari, mpeleke na yule, zungumza naye vizuri ili amfikishe sehemu husika. Baada ya kumfikisha sehemu husika, basi hapo ulilolifanya wewe ule ni wema ambao utalipwa fungu lako na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni tajiri, kwa kila unachokifanya yeye anakulipa, wala hafilisiki. Na kila unachokifanya wewe si kwamba umejuta, ni kumshughulikia yule. Kwanza umepata fungu hapa duniani, umepata fungu kwa Mwenyezi Mungu anakulipa, kwa sababu kuna aya inasema faman ya'mal miskala dharratin khairan yara waman ya'mal miskala dharratin sharran yara. Hata ufanye wema wa mdudu chungu uhakikishe utaukuta, na hata ufanye ubaya wa mdudu chungu utaukuta. Ambao mdudu chungu wengine wanaita sisimizi, wengine wanaita nyenyere. Sasa ufanye kitu kizuri cha uzito wa mdudu chungu au huyo nyenyere tunayemzungumza, basi utaukuta. Na hata ufanye ubaya wa mdudu chungu au huyo tunaita nyenyere, basi utaukuta. Ni kwamba tujitahidi sana na kujitoa katika wema, na vile vile kuwashughulikia walemavu. Walemavu ni watu ambao kama sisi ni walemavu, hawatakiwi watengwe. Walemavu wanatakiwa wapewe haki zao. Walemavu wanatakiwa wanaweza kusoma wasome. Walemavu wafundishwe kazi za ujasiriamali, kwa sababu wanapofanyishwa zile kazi na wakawa wanazifanya zitawasaidia wao wenyewe na hata jamii, kwa sababu kuna walemavu wanaoa wanapata watoto, kuna walemavu wanaolewa wanapata watoto na kazi zao za ujasiriamali. Sasa usipate mlemavu ukanyanyapaa ukamdharau, hiyo hakuna jamani. Walemavu ni watu kama sisi, na walemavu wanahitaji mahitaji kama tunavyohitaji sisi tulio na viungo vyetu kamili, kwa sababu walemavu ni jamla ya mtihani aliyotuletea Mwenyezi Mungu. Sasa mtihani huu Hatutakiwi tufeli mtihani huu, tunatakiwa tupasi vizuri sana ili tupate fungu letu na sisi. Ni walemavu ni ndugu zetu, walemavu ni dada zetu, walemavu ni kaka zetu, walemavu hata wazee wetu, na ndio inatakiwa tuwalee kwa kunyenyekea sana, yaani tuwape kila wanachokihitaji, kwa sababu walemavu ukiwa hukuwafanyia hivyo watanyongeka rohoni mwao. Wanaponyongeka wataanza kusema no, kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi kaniumba kipofu ndio maana nikawa hivi. Sasa haitakiwi kauli kama hizo mlemavu azitoe. Ah, mimi ni hivi nilivyokuwa mlemavu wa mguu, ina maana ndio maana nadharaulika. Hiyo hatakiwi kauli hizo, yeye aone yuko sawa na kazi zake zinaenda na mambo yake yote anafanyiwa kwa vizuri na kila kitu kiende sawa. Hapo tutakuwa tumeiokoa jamii na wao walemavu wenyewe watakuwa na furaha, na vile vile katika kazi zao za ujasiri wa mali wanapozifanya zile watazifanya kwa bidii, na vile vile watapata ajira zao zile, na taifa vile vile litazidi kuendelea na mambo yatakuwa mazuri biidhnillahi. Yaani hiyo nawasihi sana jamani, sote na sehemu husika, walemavu tuwatizame kwa jicho la huruma na jicho la kunyenyekea na kuwafanyia wema mkubwa sana, kwani walemavu ndio ni binadamu na wao walemavu ndio kila kitu. Walemavu tuwasaidieni kwa hali na mali biidhnillahi inshallah, na Mwenyezi Mungu atatulipa kwa tunachokifanya inshallah.